Lakini napenda pia kutoa shukrani za pekee kwa viongozi wa dini ambao wamefika. Naomba wote wasimame wawapungie mikono viongozi wa dini. Haya, mwacheni na mruhusu Madali. CCM oye! Madali mmemwomba, basi asalimu kwa neno moja.
Mimi naomba niseme maneno mawili matatu, alafu niombe sala kwa ajili ya Mheshimiwa Lowassa. Musa alikuwa ni mtu aliyewaongoza wana wa Israeli kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi. Lakini alipokuwa njiani alikutana na jangwa lililohitaji mtu mwingine. Jangwa lilikuwa kubwa na mbele yake kulikuwa na mto Yordan ambaye Musa asingeweza kufua dafu kupita mto Yordan. Mungu akamchagua Joshua ili kwamba Joshua awavushe watu waende katika nchi ya ahadi. Ninamuona mzee Lowassa ndiyo Joshua wetu, atuvushe twende kwenye nchi ya ahadi. Kama mtu analia au anakelwa, mwambie akale malimao. Lakini sasa tumempata Joshua wetu atuvushe mto Yordani ili sasa twende kwenye nchi ya ahadi. Tunakwenda. Basi niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kabla nyakati hazijakuweko, wewe ulikuweko. Kabla siku hazijaanza, wewe ulikuweko. Kabla wafalme hawajaishi, wewe uliishi ukiwa wa milele na wa kuaminiwa. Sasa Bwana, nalileta taifa hili na nafasi iliyopo sasa, kwamba taifa hili ulipe mfalme, kiongozi atakayewavusha watu kutoka katika jangwa walilozunguka muda mwingi na miaka mingi, waende kwenye nchi ya utele yenye maisha ya matumaini mapya na maamuzi mapya katika jina la Yesu. Ninaomba sasa ndugu yetu Lowassa umpe nguvu ya kuanza na kumaliza, na watu wote waseme amen. Amina. Assalamu alaikum kwa Waislamu.